Takabidhi tena sehemu yenye inakuwa mbele yetu mikononi mwa Bwana, tukishukuru kwa yale ambayo ilishakupita, na hivi tutaalika ndugu yetu Arshipe kutupazia sauti.
Ni katika rehema zako Bwana wetu Yesu Kristo, ulituambia katika neno lako tukuje katika kusanyiko. Tumekuja kwa sababu tunajua ya kwamba wakati tunafika hapa, mgonjwa anapata uponyaji, mwenye anakuwa mbali anarudishwa karibu na wewe, mwenye iko na shida anapata solution, mwenye hajaokoka anapataga wokovu. Na njoo vile tunakuja jilaza mbele yako kusudi kazi yenye ulitupangia Baba jioni ya leo upate kuitimiliza. Bariki mimbari yetu, bariki mhubiri, bariki kila nafsi jioni ya leo. Kila mmoja arudi amesema ya kwamba amekuona. Kila mmoja arudi Baba akisema ya kwamba umembadilisha. Utakapobadilisha wote nami usinipitie. Zabihu zote na chochote ambacho tumefanya hapa Baba ukipokele chini ya damu. Naomba hivi nikishukuru mu jina la Yesu Kristo, amen.
Ndio, Mungu abariki tena mtumishi wake. Ndugu yetu Arshipe ni mtumishi wa Mungu, anatumikia Mungu sana huko sehemu za ndani. Nadhani siku nyingine ataweza kusimama hapa mbele yetu. Kuna vile vile ndugu yetu Andre, nadhani msafari mara mingi anakusanyika hapa, nadhani siku nyingine atatusalimia pia. Nazoea kusahau saa ya kutoka, nitahitaji wale wenyewe nilikuwa naongea nabo tu sasa hivi nibaone tena saa ya kutoka, na vile vile kameramene ndugu yetu Shalom naye vile vile nitamhitaji saa ya kutoka. Basi tunafika wakati mzuri ya kuweza kusikia tena neno la Mungu tukingali na mtumishi wa Mungu ndugu yetu Didier. Najua ya kwamba tuko katika matayarisho juu mwisho ya mwezi kuna